Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya ndugu ama ndugu ambao wananiangalia. Mungu wangu, somo ambalo tunakwenda kujifunza ni somo ambalo linagusa moyo wako. Najua ni somo ambalo umelikusudia watoto wako walijue kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Na kusihi saa hii kupitia Roho yako Mtakatifu na katika jina la Yesu Kristo kwamba kila anayeangalia macho yake ya moyo yapate kutiwa nuru, giza lipate kuondoka ndani yake, aweze kuelewa siri ya utajiri wa Kristo. Kwa maana hii ndiyo hekima iliyokuwa imefichwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, lakini sasa umeikabidhi kanisa kufunua hekima hii katika enzi na mamlaka pamoja na nguvu. Asante kwa maana umetujalia kuishi katika kipindi hichi, kipindi kizuri kabisa cha neema na kweli, ili tuweze kuonyesha hekima hiyo kama ulivyokusudia. Asante kwa ajili ya Kristo Yesu Bwana wetu, ambaye ni kusudi la milele, ambaye ndani yake sisi tumekuwa washindi na siku zote tunaandamana kwa ushindi. Asante kwa maana najua ndugu anayeangalia maisha yake atabadilika, atatoka katika kongwe la utumwa na kuanza kukaa katika uhuru ambao umeukusudia. Najua mwisho wa mafundisho haya atakuwa ametoka kwenye utumwa na kuwa mwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakurudishia sifa, shukrani na utukufu. Amen. Rafiki, karibu. Kichwa chetu cha habari kama ulivyoona kinaitwa Kristo mwisho wa sheria. Na kwa kweli kuna mengi ya kuzungumza, lakini nitajaribu kuzungumza kwa ufupi, lakini katika ufupi ambao unajitosheleza ili wewe uweze kupata ufahamu na ufahamu huu ukusaidie kuishi kama vile ambavyo Mungu alikuwa amekusudia. Nitajitahidi kukupatia taarifa zinazojitosheleza ili uweze kufanya uamuzi sahihi. Maana kama una taarifa ambazo sio sahihi, maana yake ni kwamba utaelewa vibaya, na ukielewa vibaya utafanya maamuzi ambayo sio sahihi, na hii italeta shida katika maisha yako. Maana yake itakupa matokeo ambayo ni mabaya, na mwisho wa siku utaishia kumlaumu Mungu. Maana ndivyo ilivyo. Najua watu wengi sana, na haswa watu waliozaliwa mara ya pili, Wakristo waliozaliwa mara ya pili, wanalawama na manunguniko mioyoni mwao, ingawaje wanaogopa kusema. Lakini kitu ambacho wanajisahau ni kwamba Mungu anamwangalia mwanadamu ndani ya moyo wake, haangalii nje. Kwa hiyo kwa wewe kuwa na manunguniko yale Mungu anayaona na hayafurahii, sio kwa maana ya kwamba anakuchukia kwamba hata kupenda tena, lakini hafurahii jinsi ambavyo unajitaabisha na kubeba huzuni na uchungu kila siku. Kwa maneno mengine, wewe mtoto wake ukiwa una huzuni, basi na yeye anahuzunika. Sasa ni makusudi ya sehemu hii ambayo tunaanza kujifunza kwamba tuangalie, manake Ukristo umekuwa hauna tofauti na dini nyingine. Niseme dini ni mfumo ambao wanadamu wamejiwekea katika kumtafuta Mungu. Hiyo ndo tafsiri nyepesi ya dini. Dini ni mfumo ambao wanadamu wamejiwekea katika kumtafuta Mungu, ama ni mfumo ambao wanadamu wamejiwekea ili wawe na amani na Mungu. Hiyo ndo kazi ya dini. Sasa nataka nieleze tangu mwanzo kabisa, Ukristo sio dini. Ukristo sio dini. Wakristo hatumtafuti Mungu, Mungu ndo alitutafuta yeye mwenyewe. Ukisoma Yohana 15 mstari wa 16, Yesu anasema sio ninyi mlionichagua, bali ni mimi nimewachagua mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Kwa hiyo Ukristo ni maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Kwa maneno mengine, Ukristo ni mchanganyiko kati ya Mungu pamoja na mwanadamu. Hayo ndo maisha ya Ukristo. Na hilo nataka likae vizuri kabisa tangu mwanzo. Na tukienda katika Matendo ya Mitume mlango wa 11, Matendo ya Mitume mlango wa 11, tukasoma mstari ule wa 26, anasema hivi, ama tuanze mstari wa 25, Matendo ya Mitume 11 25 hadi 26. Anasema kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa hiyo Mkristo ni mtu ambaye ni mwanafunzi wa Kristo, sio mwanafunzi wa Torati ya Musa. Sawa? Haui Mkristo wa kutunza Sabato.
Hauwi Mkristo kwa kuhudhuria kanisani. Unakuwa Mkristo kwa sababu umezaliwa mara ya pili na umeamua kujifunza mafundisho ya Kristo ambayo ni neema na kweli. Hiyo ndio kitu ambayo inakufanya wewe kuwa Mkristo. Kwa hiyo Mkristo ni mwanafunzi. Mwanafunzi wa nani? Mwanafunzi wa Kristo. Okay. Sasa kichwa chetu cha habari kinasema Kristo mwisho wa sheria. Sasa kabla hatujaanza kuangalia amefikishaje hiyo sheria mwisho, lazima tuangalie chimbuko la sheria ni nini, kwamba sheria ilikujaje, iliingiaje? Na baada ya kujua kwamba ilikujaje ama kwa nini ilikuja, basi tutaweza kuangalia sasa Kristo alisitisha vipi. Maanake kumbuka Yesu anasema sikuja kutangua sheria, sikuja kutangua torati, bali nimekuja kuitimiza. Niweke hii tangu mwanzo kabisa. Anasema nimekuja kutimiza, Mathayo 5:17 ndivyo anavyosema. Na Mathayo 5:18 anasema mbingu zitapita, nchi itapita, lakini hakuna nukta hata moja wala yodi moja ya torati ambayo itaondoka hata yatimizwe. Sasa kwa hiyo hilo nalijua. Kwa hiyo kama unaangalia na ulikuwa kifua kimejaa hasira, unasema huyu jamaa anasema nini Mathayo 5:17, nalijua hilo. Na kabla tujaanza kuliangalia hilo, ni vyema tukaangalia chimbuko la sheria, chimbuko la torati, kwamba ilitokea wapi na ikawaje mpaka ikaingia. Tukishajua hilo, then tutakuja kuzungumza kwamba Kristo amefanya ikafikia mwisho, utaweza kuelewa. Lakini kama hujui chimbuko la sheria, kama hujui chimbuko la torati, itakuletea shida. Sasa nataka sehemu nzuri kabisa ya kuanza na kujua ya mambo ni katika kitabu cha Mwanzo. Katika kitabu cha Mwanzo. Okay. Mwanzo moja, Mwanzo moja mstari wa kwanza anasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa nchi wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kwa hiyo tunaanza kuonyesha katika kitabu cha Mwanzo moja uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo anaendelea na mchakato huo wote ambao ukifika katika Mwanzo 1:26, Mwanzo 1:26 anasema hivi: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha, okay, nataka uelewe kitu kimoja rafiki, unaangalia. Mungu hakuanza kumuumba mwanadamu kwanza. Alianza kuumba vitu vingine kwanza. Alianza kutengeneza dunia. Alipotengeneza dunia akaweka kila kitu kinachohitajika ndani yake. Mwanadamu amekuja kuumbwa wa mwisho. Kukuonyesha kwamba mwanadamu hakuumbwa ili asote, hakuumbwa ili ateseke, aliumbwa ili aje astarehe. Ndio kusudi la Mungu. Ndio maana alitengeneza kila kitu, alafu akaja akamleta mwanadamu mwishoni. Sasa hilo ni vyema likakaa. Na kwa hiyo anasema mwanadamu aliumbwa kwa kusudi la kutawala. Kutawala nini? Kutawala samaki, ndege wa angani na vitu vyote vitambaavyo vinavyotambaa juu ya nchi. Katika Mwanzo 1:28 tunaambiwa hivi. Mwanzo 1:28 anasema namna hii: Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo ili mwanadamu aweze kutawala hapa duniani, ili mwanadamu aweze kutawala juu ya uso wa nchi, ilibidi Mungu ambariki na kumwambia kwamba azae aongezeke. Kwa hiyo baraka nini? Baraka ni maneno mema yaliyotamkwa juu ya mtu ama juu ya kitu, na ndani ya hayo maneno kuna uwezo wa hicho kilichotamkwa kutimia. Kwa hiyo Mungu alitamka mema yote kabisa ya kumwezesha mwanadamu kufanya kazi ya utawala hapa duniani. Kwa hiyo hiyo ni katika Mwanzo 1:28. Lakini pia nataka tuingize kitu kingine kimoja katika Mwanzo 2 mstari ule wa 7. Anasema hivi, Mwanzo 2:7 anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi Hai. Kwa hiyo anasema Mungu akachukua udongo ama mavumbi akatengeneza mwili wa mwanadamu, akapuliza pumzi, mwanadamu akawa nafsi hai. Mstari wa 8 anasema hivi: Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Anasema Mungu mwenyewe ndiye aliyepanda bustani, sio mwanadamu aliyepanda. Kwa hiyo Mungu kwa jinsi alivyokuwa anampenda mwanadamu alitengeneza kila kitu, alihakikisha kila kitu kiko safi ili mwanadamu akija akikaa astarehe. Mstari wa 9, Mwanzo 2:9 anasema hivi: Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo anasema katika ile bustani alipanda mti wenye matunda ya kila namna, na katikati kulikuwa kuna miti miwili. Kulikuwa kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na kulikuwa kuna mti wa uzima. Huo ni mstari wa 9 huo. Mstari wa 10 anasema hivi. Okay, ukatoka mto na nini, lakini nataka niruke sasa twende mstari ule wa 15. Mstari wa 15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Kumbuka bustani ya Eden Bwana Mungu alikuwa ameshapanda kila kitu. Kwa hiyo jamaa amewekwa pale apalilie palilie na nini, enzi ile ilikuwa hamna kupuliza dawa, maana ilikuwa hamna madhara. Sawa, ilikuwa kazi ya kupalilia palilia na kutunza. Kwa hiyo anasema mstari wa 15, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Mstari wa 16, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Mstari wa 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Okay, kuna vitu vitatu vya haraka haraka nataka tuviangalie hapa. Actually vitu vinne vya haraka haraka. Kitu cha kwanza, Mungu aliumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo kwa maneno mengine tunaweza kusema kwamba mwanadamu alikuwa mwanae. Lugha ya haraka haraka. Maana kama sura na mfano wanafanana, tunaweza tukasema namna hiyo. Lakini mbili, nataka uone kitu kimoja kwamba mwanadamu aliumbwa kwa kusudi la kutawala hapa duniani. Sio kusudi la kwenda kutawala mbinguni, wala sio kusudi la kwenda kutawala sehemu nyingine yoyote. Aliumbwa kwa kusudi la kutawala hapa duniani. Ukienda kwenye Zaburi ya 8 mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 8, utaona inazungumza jambo hilo hilo kwamba mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya kutawala. Amepewa kuzisimamia kazi zote za mikono ya Mungu. Wapi? Hapa duniani. Unaona sawa sawa? Namba 3, ili mwanadamu aweze kutawala, Mungu alimbariki. Na kumbuka, baraka ni kuwezeshwa kufanikiwa. Ni kuwezeshwa kufanikiwa, ndo kazi ya baraka. Lakini namba 4, tunaona kwamba katika Mwanzo 2:17 Mungu anamwambia matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, siku utakayokula utakufa hakika. Kwa hiyo natakiwa nijiulize swali, kama mwanadamu asingekula matunda ya mti wa ujuzi wa mema ama tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, je, angeishi milele? Jibu nadhani linakuwa ni ndio. Okay. Je, angeishi milele katika mwili huu? Jibu linakuwa ni ndio, angeishi milele katika mwili huu. Kwa hiyo mpaka kwenye Mwanzo 2 mambo mazuri kabisa. Na of course ukiendelea kusoma utaona mlango ule, mlango huo wa pili kwenye mstari ule wa 20 ukienda mpaka 22 pale, yes, Mungu anamtengenezea mwanaume mwanamke. Alafu Adamu anasema huyu ni nyama ya nyama yangu na mifupa ya mifupa yangu, kwamba anamshangaa. Kwa hiyo ametengenezewa msaidizi, ametengenezewa mwenzake. Hiyo ndo picha halisi ilikuwa katika bustani ya Eden. Sasa tunaingia katika mlango wa 3. Maana kumbuka tunaangalia chimbuko la sheria ama chanzo cha sheria. Kwa hiyo tumeenda kwenye bustani ya Eden, tumeona ama bustani ilikuwa mashariki mwa Eden, tukaona Mungu amemchukua mwanadamu akamtia ndani ya bustani, na alipomtia ndani ya bustani akawa amembariki ili mwanadamu aweze kutawala, na Mungu alikuwa amekusudia huyu mwanadamu aishi milele katika mwili huu. Kwa hiyo mambo ni mazuri kabisa. Adamu na Hawa wako kwenye fungate, honeymoon hiyo. Wanakula raha zao, wanatembea kwenye bustani kule, wanaangalia wanyama, wanaangalia samaki, wanaangalia ndege. Alafu ikifika jioni Mungu anapiga misele, wanakuja wanazungumza naye, basi wanafurahi. Yaani mambo yalikuwa ni mazuri mno. Yaani Waswahili wa pwani wanasemaje? Wanasema raha tupu. Mambo yalikuwa ni raha tupu. Lakini ako kastarehe ako kanakatishwa. Mwanzo 3.
Mwanzo 3 mstari wa kwanza anasema hivi: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti yote ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Okay. Swali, wewe unaangalia na wewe unanisikiliza. Kwa nini shetani hakumjaribu Hawa na kumwambia kwamba nenda kamuue mmeo?
Alikuwa atakubali.
Kwa nini shetani hakumwambia Hawa kwamba usimtii mumeo? Kwa nini shetani hakumwambia Hawa kampige mumeo? Kwa nini anamwambia kwamba ati Mungu amesema msile matunda yoyote katika bustani hii? Kinachomfanya shetani atumie swala la tunda ni nini? Kinachofanya shetani atumie swala la tunda ni kwa sababu Mungu amesema mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile. Kwa hiyo Mungu alikuwa ameweka sheria hapo, na ile sheria ndio ilimvuta shetani. Umeipata hiyo? Kwa hiyo shetani hakuwa na sehemu nyingine yoyote ya kumjaribu Hawa isipokuwa katika kile kitu ambacho Mungu amesema wasifanye. Kwa hiyo majaribu yanakuja katika lile eneo ambalo umewekewa sheria. Kama hakuna sheria, hakuna majaribu. Halo? Kwa hiyo unaanza kuona chanzo cha sheria. Kwa hiyo Mungu anasema msile, msiguse. Okay, hakusema msiguse, anasema msile. Si ndio? Kwa hiyo tayari mwanamke anasema tumeambiwa kwamba tusile wala tusiguse. Kwa hiyo mwanamke anaongeza ya kwake. Kwa hiyo shetani alikuwa hana namna nyingine yoyote ya kumjaribu Hawa isipokuwa katika sheria. Tunakwenda sawa sawa? Okay, tunafahamu kilichotokea. Kilichotokea, wakala lile tunda, Mungu akakasirika, baadaye wakafukuzwa, wakaondoka katika bustani ya Eden. Naona sawa sawa? Okay, tunakwenda Mwanzo 4 mstari wa kwanza. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Kwa hiyo Hawa anasema Hawa anasema nimepata mtoto mwanamume kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo hajatoka kwa shetani kama watu wanavyotaka kusema. Maana watu wana idea zao. Sawa? Kwa hiyo akazaa mtoto Kaini. Sawa? Tunaruka sasa tunakwenda kwenye labda tuende kusoma kidogo. Mstari wa pili. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akamghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, mstari wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari wa 7. Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Napenda Biblia ya Kiingereza, anasema rule over it, itawale. Anasema dhambi iko mlangoni na kuotea, fanya nini? Itawale. Okay, tunajifunza kitu kimoja hapo. Habili ametoa sadaka, imempendeza Mungu. Kaini ametoa sadaka, imechemsha. Of course ukienda kusoma kwenye kitabu cha Waibrania 11 utaona anakuambia kwamba Habili alitoa sadaka kwa imani. Nadhani ukisoma ile Waibrania 11 mstari wa 5. Alafu Kaini alitoa sadaka yake pasipo imani. Na kumbuka, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo haikuwa swala la unono hapa. Najua watumishi huwa wanashindilia kweli hapa swala la unono. Lakini hii issue hapa ilikuwa ni imani. Tunaona sawa sawa? Okay. Sasa wakati Kaini amekasirika, Kumbuka hakuna sheria. Sheria ya kwanza kuingizwa duniani ilikuwa ni kwamba usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Adamu na Hawa walivyokula wamefukuzwa kutoka katika bustani ya Eden. Kwa hiyo wako huko nje mtaani, hakuna sheria. Sawa? Kwa hiyo Kaini amemind ndugu yake Habili, amemkunjia uso. Mungu anamuwai, maanake hamna sheria. Mungu anaambia aisee, sikiliza, mbona umekasirika? Kwani ukifanya vyema hautakubaliwa? Mungu anamuonya, anamwambia angalia, dhambi iko mlangoni, inakuotea, inakutamani. Utafanya vyema kufanya nini? Ukiishinda ama ukiitawala. Kwa hiyo tayari ameshawekewa kasheria tena kwamba usiue. Ndo mazingira hayo, si ndio? Tunaona sawa? Vinginevyo Mungu angekuwa hakuwahi kumuonya alafu Kaini akamuua Habili, Mungu asingekuwa na uhalali wa kumshughulikia. Maana yake kumbuka, kutambua makosa kuja kwa sheria. Kwa hiyo ndio maana Mungu anamuwahi, anaona huyu jamaa anachotaka kukifanya nitakuwa sina sheria ya kumbana nayo. Kwa hiyo anawahi, anamwambia aisee, sikiliza, dhambi iko mlangoni inakuotea. Ama kwa maneno mengine shetani yuko mlangoni anafanya nini? Anakuotea. Mshinde. Okay, mstari wa 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Mstari wa 9. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa maneno mengine Mungu ilibidi aweke sheria. Asingekuwa ameweka hiyo sheria na kumuonya na kumwambia kwamba angalia, asingekuwa na uhalali wa kufanya nini? Wa kumshughulikia Kaini. Tunaona sawa sawa? Nadhani kuonyesha tu picha sheria ilivyokuja. Sawa? Okay. Tunapiga hatua. Sawa? Tunaondoka. Nataka turuke ili tuokoe muda. Tumwangalie Ibrahimu. Okay, tunafahamu swala la Nuhu. Hadithi ilikuwa ni nyingi, lakini nataka tuende kwa Ibrahimu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kumbuka Ibrahimu alikuwa anaabudu mwezi pamoja na wazazi wake. Alikuwa yuko sehemu inaitwa Ur ama Iraki kwa sasa hivi, Baghdadi kule. Kwa hiyo Mungu anaambia toka uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Okay, Ibrahimu anatii, anaondoka. Wanakwenda, si ndio? Wanafika ile sehemu, inatokea jangwa, inatokea njaa, inabidi waondoke. Tuende mstari wa 10. Basi kulikuwa na njaa kali katika nchi ile. Abraham akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Kumbuka jamani, Sara hapa alikuwa na miaka 65. Sawa? Hakuwa sawa? Okay. Anasema basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuchukua hai. Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu.